Leo chama chetu kimewasilisha maoni yake kuhusiana na mapendekezo ya kubadilisha sheria za madini na rasilimali za taifa kama petroli na mafuta na gesi, na pili, kutungwa kwa sheria mpya ambazo zinamilikisha rasilimali zote za madini kuwa kwenye mikono ya Tanzania. Sasa mapendekezo yetu kwanza, najua kuna swala zima la mjadala wa hati ya dharura. Sisi tunadhani kwamba kwa kuwa tayari miswada hii imekuja bungeni, ni vizuri wabunge waifanyie kazi na kuiboresha badala ya kupoteza muda kujadili kuhusu muda au dharura na kadhalika, kwa sababu tumekuwa tukijadili mambo haya kwa muda mrefu. Kwa mfano, kila siku tumekuwa tukisema na tukisema serikali kwamba imeachia madini yetu kumilikiwa na wageni. Sheria ya uhuru au mamlaka ya milki ya milele ya madini inajibu jambo hilo kwa kufanya milki ya rasilimali ya madini kuwa kwa nchi. Sasa hili linahitaji muda gani tena wa kujadili? Kwa sababu ni jambo ambalo tumekuwa tukilisema kwa muda mrefu sana, na halihitaji kwenda kurudi kwa wananchi kuwauliza kwamba je, mnataka madini yawe yetu au yawe ya wawekezaji wanaokuja kuyavuna na kuyachimba. Nyingine ni la sheria ya kuhusiana na mikataba, ambapo bunge sasa limepewa nafasi ya kuipitia mikataba yote ya rasilimali ya taifa, jambo ambalo lilikuwa halifanyiki huko nyuma. Na Watanzania wanakumbuka mwaka 2014 kamati yetu ya hesabu za mashirika ya umma iliwakamata wakuu wa taasisi ya TPDC na kuwaagiza wawekwe ndani kwa sababu walikataa kuleta mikataba ya gesi bungeni kwenye kamati. Sasa serikali imeleta sheria inayolazimisha mikataba kuja bungeni. Hili linahitaji mjadala gani? Ndio jambo ambalo tumeliomba siku zote, kwa hiyo halihitaji mjadala. Naelewa kwamba sheria ya madini inafanyiwa marekebisho makubwa na muda wa kutosha ungehitajika. Kwa hiyo naweza nikaelewa hoja ya kurefusha muda ambao bunge litakaa kwa ajili ya kupitia marekebisho yanayofanywa kwenye sheria ya madini ya mwaka 2010 ambayo ina vipengele vingi sana vimefanyiwa marekebisho. Lakini nayo pia marekebisho hayo ni utekelezaji wa mapendekezo wa kamati ya Bomani ya mwaka 2008 ambayo nayo pia ni takriban miaka 9, na tumekuwa tukijadili na kurejea na kurejea. Kwa kuna haja kubwa sana sisi kama viongozi wa kisiasa tuweze kuona ni namna gani ambavyo tunakaa ndani ya bunge tunahakikisha sheria za ulinzi wa rasilimali zetu zinaboreshwa, zinapitishwa na zinatekelezwa, badala ya kuanza kurudi nyuma, jambo ambalo tumekuwa tukilitetea siku zote. Sasa hivi tunaanza kusema kwamba tunahitaji muda. Hamna muda ambao tunauhitaji kwa sasa hivi. Sheria hizi naweza nikasema ni sheria za kiukombozi, kwa sababu kwa mara ya kwanza nchi ya Kiafrika inaiambia dunia kwamba maliasili ni mali ya nchi na mali ya wananchi. Sasa kuna maeneo ambayo tumependekeza marekebisho. Kwa mfano, sheria inaweka milki ya madini chini ya rais. Sisi tunapendekeza kwamba hapana, sheria itamke kwamba milki ya madini ni mali ya wananchi na bunge kwa niaba ya wananchi ndio itakuwa inahifadhi mali hiyo badala ya rais kama ilivyo sasa hivi. Lakini pili, tunapendekeza kwamba kabla ya uvunaji wowote wa rasilimali kufanyika, ni lazima wananchi wanaotoka kwenye maeneo ambayo yana Rasilimali hiyo waweze kuwa na fursa ya kutoa kibali au approval ya kwamba madini yanaweza kuchimbwa kwenye eneo lao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutazingatia masuala ya mazingira, tutazingatia masuala ya sehemu ya mrahaba kubakia kwenye vijiji vinavyozunguka migodi, tutazingatia masuala ya namna gani ambavyo migodi itaweza kusaidia maendeleo ya vijiji, miji na wilaya ambazo migodi hiyo ipo. Kwa hiyo sisi tumepeleka mapendekezo yetu kwenye kamati, tumempatia mwenyekiti wa kamati ya madini ndugu Doto Biteko na mwenyekiti wa kamati ya katiba na sheria mbunge wa jimbo la Rufiji ndugu Mohamed Mchengerwa, na pia tumewapatia na wabunge wengine wote, na tumesambaza pia kwa wananchi ili wananchi waweze kujionea na waweze kushiriki katika kuhakikisha kwamba tunatunga sheria iliyo bora, sheria ambayo inarejesha rasilimali kwa wananchi. Miaka 10 tangu mkataba wa Buzwagi kusainiwa na kuleta kilichoitwa sakata la Buzwagi, miaka 10 tangu tutangaze azimio la Songea lililokuwa linahitaji umiliki wa rasilimali kwa wananchi. Sasa naona duara lile linafungwa kwa kutunga sheria hizi ambazo kama zikiboreshwa kwa mujibu wa mapendekezo tuliyoyatoa zitakuwa ni sheria bora kabisa na wananchi watakuwa na nguvu ya umiliki wa rasilimali zao.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.